Marioo amefanya mahojiano na kituo cha East Africa Radio kupitia kipindi cha Planet Bongo, mahojiano ambayo ameongea vitu vingi sana hivi vinavyohusu muziki lakini pia maisha yake binafsi. Sasa amegusia pia issue ya mambo ya trending huku YouTube. Unakumbuka mwezi Julai mwaka huu 2023 Diamond Platnumz alisema kwamba atakaa nafasi ya kwanza YouTube trending mpaka mwakani Januari 2024. Of course hicho kitu kimeshindikana kwa sababu sasa hivi hayuko pale namba 1. Na Marioo sasa amezungumzia hii issue kwa sababu kipindi yeye na Alikiba wanaachia ngoma ya Sumu, of course ni wimbo wa Alikiba alipomshirikisha Marioo. Alikiba wakati wako studio, kuna video yake na Marioo ilisambaa, akawa anagusia ama kuzungumzia masuala ya trending na kuonekana kama anayapuuza kuwa sio issue kubwa, kwa sababu siku hizi watu wananunua trending, wananunua views na mambo kama hayo. So hapa Marioo anaeleza kwa upande wake yeye anachukuliaje masuala haya ya kutrend ama kukaa nafasi ya kwanza kwenye trending za YouTube.
Alikujaga Mkubwa Fella hapa, tulipiga naye story kidogo na akasema kwamba Marioo ni msanii ambaye anamuona noma sana. Yani pale namba 1 pale bado hajaichukua. Ila pale kwenye namba 2 3 zile zote anazimiliki, anacheza cheza pale. Nikataka nijue kwenye harakati zako zote za upambanaji kuja kuchukua ile namba zile za top pale juu za brothers ambao ulikuwa unaangalia. Inawezekana ndio ikawa sababu mojawapo ya kufanya watu wanakuwa wanataka kukugombanisha nao au brothers wote wawili kati yao mmoja wao, au ni wote wawili kweli waga sometimes mnapatana kugombana nao.
Jana nilikuwa namwambia nini Jaiva, naambia unajua mimi nitakwambia kweli, kusema kweli watu sio watu tu, yani sisi wasanii, mtu anaweza akasema bana mimi mambo ya trend sio mambo yangu, au sijui sihitaji sio trend za YouTube, sina, unaelewa vizuri. Lakini hiyo ni kitu ambacho mtu anaweza kaongea tu, lakini ngoma yako kwa mfano tu, mfano mdogo, ngoma yako ikitrend number 1, yani ni noma.
Hatari.
Unaelewa vizuri, yani kuna kitu fulani unakuwa unajisikia. Kama mimi sasa hivi najisikia hapa sasa hivi. Na ukifika labda ngoma yako ikifika labda top 5 pale, unajua ile unakuwa unaelesha huku bana, hapa inabidi niingie 4. Ukiingia 4 unakuwa unaelesha huku, ngoja niingie 3.
Yeah.
Ukiingia 3 unakuwa unaelesha huku, ngoja niingie 2. Ukishaingia 2 pale sasa, Mungu wangu naomba nisaidie nikiingia YouTube nikute 1. Mara papo unajikuta 1.
Yeah.
Ukishafika 1 pale sasa hakuna sifuri. Kwa hiyo unaanza kuona kama hawa watu wanakuja huku chini inakuwaje. Unaelewa? Kwa hiyo moja namba ngumu sana. Yaani kwa sababu hakuna namba nyingine unaendelea. Nilikuwa naambia Jaiva, naambia sasa hapa tushafika 1 hii jibu, kwa hiyo itakuwaje?
So huyo ni Marioo akizungumzia issue ya mambo haya ya trending, lakini pia amegusia issue ya Harmonize ambapo aliulizwa pia kuhusiana na ukaribu wake na Harmonize. So majibu ya Marioo yalikuwa ni kwamba sisi hatukuwahi kuwa marafiki wa kupigiana simu muda wote, tumekutana kufanya kazi kwa pamoja na kazi imekuwa kubwa. Urafiki wetu umekuja sababu ya kazi na nime appreciate talent yake. Hatukuwahi kuwa na situation kwamba kila siku tunaongea lakini hatuna shida yoyote ile. So nadhani pengine amezungumzia hii issue kwa sababu hivi karibuni pengine Marioo hajaonekana akiwa close na Harmonize kihivyo kama ambavyo ilikuwa zamani kipindi kile alifanya wimbo wao Naogopa. Na utakumbuka pia hata kwenye show ya Marioo pale Mlimani City ambayo ilifanyika mwaka huu miezi kadhaa iliyopita, Harmonize ya kutokea, watu wakafikiri labda pengine kuna shida kati yao kwa sababu ilikuwa ni kitu muhimu sana kwa Marioo. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Marioo anasema kwamba hakuna shida yoyote, ila kiufupi ni kwamba yeye na Harmonize hawajawahi kuwa washikaji. Zaidi tu kilichowakutanisha ni kazi na sio watu pengine wa kupigiana simu mara kwa mara, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.